Tumeona vuguvugu au sagasaga ambalo linaendelea kwa upande wa Simba ambalo bila shaka kila mtu anafahamu na kila mtu anaelewa kulingana na the way jinsi ambavyo inavyoendelea. Taarifa kwa umma zimekuwa zikitolewa siku hizi mbili tatu kwa kufululiza, watu wakiachia ngazi, lakini pia watu wanataka kuona mabadiliko labda ambayo wanategemea kuyaona yale ambayo yamepigiwa kelele kwa muda mrefu zaidi. Lakini kwa kinachoendelea kwa hivi sasa Simba ni kipindi cha mpito ambacho kimekuja vibaya sana. Yaani kadri siku zinavyozidi kwenda watu wanaona kwamba hali mbaya inazidi kuongezeka. Labda watu wengi wanategemea huenda kukawa kuna mabadiliko ya haraka, lakini ndio hali mbaya imezidi kuongezeka. Sasa hali mbaya inavyozidi kuongezeka ndio unaona kwa asilimia kubwa watu wanataka kuchukua maamuzi yale ambayo huenda kwa upande wao yakawa sahihi, lakini pia kwa upande mwingine yakawa kutokuwa sahihi. Kwa hiki ambacho kinaendelea kwa Simba hivi sasa, mimi nafikiri ni wakati sahihi kwa mashabiki, wanachama na wadau wote ambao wanaipenda Simba ni kuhakikisha kwamba wanatafuta njia sahihi na njia mbadala ambayo itaweza kuwasaidia wao kwenye mapambano yao ama kwenye kuirejesha Simba iwe bora kama kipindi cha nyuma, kwa sababu mpira sasa kwa hivi sasa umebadilika. Kwa hiyo kama mpira umebadilika, unahitaji watu makini, watu ambao watakuwa wanaweza wakabadilisha soka kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tumezoea kuona kwamba baadhi ya wamiliki, baadhi ya watu ambao wamekuwa wakimiliki timu, wakiendesha timu, na wenyewe huwa wanabadilika kutokana na jinsi gani mpira unavyotaka. Na miaka jinsi inavyozidi kwenda, tunaona kushuhudia kwamba mpira umekuwa ni kitu cha kitofauti sana, umekuwa ni biashara, lakini pia umekuwa ni kiushindani. Kwa hiyo mabadiliko ni muhimu zaidi. Sasa leo nitawaambia mambo matano ambayo Simba wanapaswa kuyafanya kwa hivi sasa ili kuhakikisha kwamba wanatoka kwenye huu msukosuko ambao wako nao, ama kutoka kwenye ile janga la misimu mitatu mfululizo kuwa na wakati mgumu ama kutokuwa bora na kuleta ushindani mwingine kwa upande wa ligi ya Tanzania. Sasa kuna mambo matano ambayo kama Simba wataamua kuyafanya ama wataamua kuyaboresha kuhakikisha kwamba kikosi chao kinakuwa bora zaidi. Jambo la kwanza ni kwa wanachama wa klabu ya Simba. Wanachama wa klabu ya Simba, jambo la kwanza kabisa wale ambao walikuwa wanaitumikia Simba, kitu cha kwanza kabisa wang'atuke kwenye zile nafasi ambazo walizopo kwa hivi sasa. Kwa upande wa Simba, yani ile bodi nzima ya klabu ya Simba, wale ambao wanashikilia nyadhifa zile waondoke. Kwa nini waondoke? Kwa sababu hawajapata challenge mpya, yani hawajapata watu wengine wa kuwa challenge kwamba tunaweza na sisi tukaendesha simu. Yani wamekaa wenyewe zaidi ya misimu mitatu sasa. Sawa, waliiletea Simba mafanikio, lakini wakati wao wa kuiletea Simba mafanikio tena umeisha. Kwa hiyo inahitajika waje watu wapya, zije akili nyingine za watu wapya ili kuhakikisha kwamba wanasaidia Simba kusogea. Jambo la pili ni wanachama wenyewe kufanya uchaguzi sasa bana, baada ya hawa watu kuweza kung'atuka, wafanye uchaguzi bora na kuwachagua watu ambao watakuwa ni sahihi kwa ndani ya klabu ya Simba, watu ambao wataletea manufaa zaidi, kwa sababu kuna wakati pia nitakupa mfano mzuri kwamba hata serikalini mtu akiteuliwa akifanya kazi kwa muda, inafika wakati anastaafu au kuna muda inafika na anapumzishwa kwa sababu ulishaisaidia timu. Sasa inafika wakati hebu wapishe na watu wengine waweze kuisaidia timu, kwa sababu wewe fikra zako zile na akili yako inakuwa tayari imeshafikia level fulani ambayo hata ufanyaje haitaweza kuongezeka. Kwa hiyo jambo la pili ni kuhakikisha kwamba wanafanya uchaguzi ulio bora na uchaguzi ambao utakuwa ni wana manufaa zaidi kwa wanasimba. Jambo la tatu ambalo Litaisaidia Simba ni kurudi kwenye katiba yao ambayo ilikuwa inawaongoza mwaka 2014 hadi mwaka 2017. Warudi kwenye ile katiba ambayo ilikuwa inawaongoza mwaka 2014 na mwaka 2017. Ilikuwa ni the best katiba ambayo ilikuwa inawapa uhuru kwenye nyanja tofauti tofauti, wanachama, mashabiki, wadhamini. Yani ilikuwa ni katiba ambayo ilikuwa inawaboreshea, tunasema yani tuseme inawaongoza Simba kwenye ule mstari mmoja. Unakuta viongozi wa kila mtu anacheza kwenye pati yake. Jambo la nne Simba ambacho kwa hivi sasa wanatakiwa kukifanya, ni kuwavuta, ni kuwaleta sasa wanachama, lakini pia kumleta mwekezaji wao, wakae kwa pamoja, wajadiliane kwamba tatizo la Simba kwa misimu hii mitatu mfululizo lilikuwa wapi na wapi waliteleza, waitane wote, yani wale wajumbe upande wa Mo, wajumbe wa bodi kwa upande wa Simba, waitane wote, wakae kikao, wajadiliane, wajue jinsi gani ya kuweza kuibadilisha Simba kutoka kwenye yale magumu ambayo waliopitia na kuja kwenye furaha zaidi. Lakini jambo la tano kabisa ambalo litawasaidia pia Simba kuenda kwenye mabadiliko mazuri ni kutoka kwenye mfumo wa zamani. Yani mfumo wa zamani nikimaanisha ni kwamba uendeshaji wa klabu. Uendeshaji wa klabu kwa hivi sasa dunia nyingi umebadilika. Dunia nyingi saizi, yani timu nyingi saizi haziendeshwi na mtu mmoja kama mwekezaji tu au mdhamini tu. Yani mdhamini sawa, of course wanaweza kawa wengi, lakini mwekezaji amekuja kuwekeza pale ndani ya timu, na maana kuna hisa anaziweka. Sasa kama wanataka kufanikiwa wahakikishe kwamba mdhamini asiwe mmoja, mfadhili asiwe mmoja, at least hata katiba ya nchi inasema kwamba mtu anayekuja kudhamini timu au kuja kuwa mfadhili hakikisha wanakuwa watatu na kuendelea. Hiyo itawasaidia kwa sababu kwamba akianguka mmoja basi mwingine anasaidia. Kuna vitu vingi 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 sana ambavyo vinaongelewa, yani vingi hauwezi ukavimaliza. Ukiangalia wanachama, mashabiki, kuna wengine wanasema hivi, kuna wengine wanasema hivi, kuna wengine wanasema hivi, lakini tunachokihitaji ni suluhisho, kuona kwamba Simba inatoka kwenye migogoro ya design hii na kuenda kwenye kuleta ushindani zaidi kwenye hasa kwenye kisoka, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda unaona kama Simba inaporomoka kutoka kule ambako walikuwa. Kwa hiyo ni jambo la kipekee sana kuachana na yote ambayo yanazungumzwa, kwa sababu yapo ndio tunafahamu, lakini je, lengo kuu mama ni nini? Kwa hivyo ambavyo nimeweza kuvitaja, nadhani kwa kama endapo watavifanya, watavitilia maanani, basi Simba itaweza kutoka pale ambapo walikuwepo na wakaenda sehemu nzuri ambayo ikaja kuwarudishia yale makali ambayo tuliyazoea.